Uchambuzi wa magazeti.
Langu jina ni Salome Mlai, makinika nami wasahuni napoanza hadi pale nitakapofika tamati.
Zote.
Yes, niwatakie kila laheri wale wote waliozaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 miaka tofauti tofauti iliyopita. Mwenyezi Mungu akupe hitaji la moyo wako, na wewe ambaye unakumbukia machungu kwa tarehe ya leo, nikupe pole. Mungu aendelee kukupa faraja. Na moja kwa moja hapa nitaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kwenye magazeti ya leo. Yes, nikilianza na gazeti la Pambazuko. Gazeti hili la Pambazuko linasema TEC haina nia ovu na Samia. Ni kauli ya Askofu Niwemugizi anayesema mengi katika mahojiano maalum. Baraza la Maaskofu tuna wajibu wa kinabii, tunapaswa kuzungumza, kuelimisha pamoja na kuombea nchi yetu, lakini tuna wajibu pia wa kufundisha mambo yaweje kwa kuzingatia ukweli. Habari inaendelea ukurasa wa 7. Tusiruhusu yeyote kuchezea amani ya Tanzania. Kamwe Tanzania sio shamba la majaribio ya chuki na haiwezi kuwa uwanja wa kuchezea amani iliyopo. Nchi yetu sio taifa la kuachwa mikononi mwa watu wanaotaka kupanda mbegu za uhasama, vurugu na mgawanyiko kwa maslahi yao binafsi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Chokochoko za kemewa, ulinzi waimarishwa Dar es Salaam ni habari inayoendelea ukurasa wa 14. Hatari, energy drinks zimejaa viambata vya dawa za kulevya. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 12. Zungu, nchi haijengwi kwa maandamano. Spika wa Bunge Mussa Azzan Zungu amesema nchi haiwezi kujengwa kwa kutupiana maneno wala maandamano. Habari inaendelea ukurasa wa 16. TPA yapata boti za kisasa kuimarisha ulinzi ni habari inayoendelea ukurasa wa 13 kwenye gazeti la Pambazuko. Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions, na swali la leo linauliza ni timu gani ambayo inafanya usajili mzuri kwa sasa? Nenda kapige kura yako hapo, alafu matokeo nitakusogezea mwishoni wakati tunamaliza kipindi. Na aliangazia gazeti la Biashara Leo. Habari kubwa hapa inasema waziri wa fedha, gavana BOT kunadi fursa za Tanzania. Ni mkutano unaokutanisha washiriki wa mataifa 54, wamo wawakilishi wa Benki ya Dunia na IMF. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Ikiendelea kusema ni katika mkutano wa African Caucus nchini Gambia wataeleza mikakati ya Tanzania kukuza uchumi wake. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. TPDC ya watoa hofu wa Tanzania kuhusu mafuta yasema mapema sana serikali ilichukua tahadhari zote. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Habari nyingine hapa inasema waziri mkuu awaita wawekezaji wa Ufaransa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Wananchi waipongeza BRELA kwa kusajili kampuni Sabasaba. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 8 kwenye gazeti la Biashara Leo. Haya, P Bolzi anasema mchambuzi wa kike bora 2026 2027, heshima kwako dada, naomba kuuliza hii redio iko mkoa gani na inaitwaje? Asante sana. Redio hii inaitwa Imba Nasi Online Radio, inapatikana Dodoma, Tanzania. Naliangazia gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu kwa Jumanne ya leo. Habari kubwa hapa inasema TPDC yasema nchi ina uhakika wa mafuta, yasema hakutakuwa na uhaba wa nishati hiyo nchini. Mkurugenzi mkuu aeleza namna serikali ilivyojipanga, afafanua sababu za kupanda kwa bei ya mafuta. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Waziri wa fedha gavana BOT kuinadi Tanzania mkutano wa Afrika Gambia, wataeleza namna Tanzania ilivyojipanga kukuza uchumi wake. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Waziri mkuu awaalika wafanyabiashara Ufaransa kuwekeza Tanzania, ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Spika wa bunge akutana na Padri Kitima. Habari inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu.
Na aligeukia gazeti la Raia Mzalendo, gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Habari iliyopewa uzito hapa inasema unafuu bei ya mafuta unakuja. Mkurugenzi mkuu afafanua kilichopandisha bei ya mafuta, asema hatua za haraka zitachukuliwa na serikali. Kwa mikakati iliyopo haiwezekani nchi ikapata uhaba wa mafuta. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Habari picha hapa inamwonyesha mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC Musa Makame aliyepo kushoto akizungumza jambo na mwenyekiti wa jukwaa la wahariri TEF Deodatus Baile baada ya kuzungumza na waandishi wa habari pamoja na wahariri. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Waziri wa fedha aongoza ujumbe wa Tanzania Banjul ni katika ufunguzi wa mkutano wa African Caucus. Ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. 50 wafutiwa matokeo kidato cha sita ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. TAKUKURU yazindua jengo la kisasa Iringa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Naliangazia gazeti la Mwananchi Huru Tanzania kwa Jumanne ya leo tarehe 7 mwezi wa 7. Habari kubwa inasema waziri wa fedha aongoza ujumbe wa Tanzania Banjul. Ni katika ufunguzi wa mkutano wa African Caucus pale Gambia. Ujumbe wajumuisha waziri wa fedha Zanzibar na gavana wa BOT. Mkutano huo unawashiriki kutoka mataifa 54. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. TPDC yawahakikishia Watanzania uhakika wa mafuta, yatoa ufafanuzi sababu za mafuta kupanda. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. BRELA yasajili kampuni na majina ya biashara Sabasaba ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Wananchi waendelea kumiminika banda la WMA Sabasaba. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mwananchi Huru. African anasema kwenye mafuta serikali ndio matapeli na wezi pia wauaji. Haya, anasema sawa, asante kwa ujumbe wako nimeuona. African, ujumbe wako nimeuona. Haya, na ligeukia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Kama we ni mnyonge gazeti lako ni hili hapa bwana, usije ukasema umetengwa au umeachwa. Mtunga Hamisa anasema mbona kama nakujua. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linasema Mwigulu azidi kuinadi Tanzania kimataifa, aalika wafanyabiashara wa Ufaransa kuwekeza nchini, ataja fursa mbalimbali ikiwemo kutengeneza ajira na kujenga uchumi wa viwanda. Ni habari ambayo imepewa uzito hapa. Habari picha kina Tomaso, ngoja niwasogezee habari picha jamani. Habari picha, mnaiona habari picha? Habari picha hapa. Picha zipo nyingi, ila habari kubwa iliyopewa uzito inamuonesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimjulia hali mchezaji wa timu ya Yanga Pacome Zouzoua jana aliyelazwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam kufuatia majeraha aliyopata katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hivi karibuni. Haya, sasa ni habari picha ambayo imepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Wamachinga. Muhoza Abel anasema habari ya mwamko da Salome, habari ya mwamko ni njema kabisa. Mradi umeme wa jua waiva, Waziri Ndejembi ajadili awamu ya pili ya mradi huo na washirika wa maendeleo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Serikali, dira ya taifa ya maendeleo 2050 inatekelezwa kwa vitendo, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Katambi waonya wachochezi, asema nchi iko salama. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Stendi ya bilioni 3.9 Laela kubadili uchumi wa Rukwa ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Kama we ni mnyonge bwana, gazeti lako ndio hilo. Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Kama bado hujasubscribe ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa katika channel yetu.
Haupaswi kupita. Na ukisha subscribe, turn on kile kitufe, usisahau. Shedboy anasema hello, hi, Shedi, how are you? Utawala anasema hawatuamini tunatoka usalama. Haya, nikipita na ujumbe wake nani huyu? Aidan Masanja anasema nakupata vyema nikiwa Mbeya Chunya Tumbi. Mungu awabariki sana hapo studio. Asante sana kwa ujumbe wako. Tubarikiwe sote. Pale mjini YouTube swali la leo linauliza ni timu gani itafanya usajili bora katika dirisha hili? Ni timu gani itafanya usajili bora katika dirisha hili? Piga kura yako pale, halafu mwisho wa kipindi nitapita na majibu. Dakika ni 14 zimeondoka baada ya kugonga 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Lamin anasema waliochimba dawa jangwani tumewashika mabega. Hivi ya kushika mabega bado ipo jamani? Okay, kwa wewe ambaye bado hujapakua app ya Imba Nasi, ni kuombe uweze kufanya hivyo. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Google Play Store, andika Imba Nasi, utaiona icon mic fulani hivi imedesigniwa kwa ustadi mkubwa kabisa, ina rangi ya chungwa na nyeusi. Download kisha install kwenye simu yako. Uzuri wa kuwa na app ni kwamba ina save muda, ina save gharama na vile vile is the best location ya wewe kuweza kujifunza muziki. Kumbuka kauli mbiu ya Imba Nasi Radio tunakuambia tusali na tuimbe pamoja. That's why tumekusogezea app ili uweze kujifunza muziki. Ukishajifunza ukitaka kurekodi njoo Tanganyika Productions, tunamaliza kazi tit for tat. Kwa watumiaji wa iPhone na kompyuta, ingia Google, andika Imba Nasi Radio, zitakuja streaming radio platforms mbalimbali. Tunapatikana kwenye platform zaidi ya 21 hadi sasa. Kina Zeno Media, Online Radio Box, Radio Volna, Maituna Radio na nyinginezo. Utafungua linki mojawapo kati ya hizo zitakazokuja, halafu utakliki pale kwenye play na hapo utaweza kutusikiliza. Imba Nasi Radio 24/7, masaa 24 kwa siku 7 tupo hewani kuhakikisha haukosi burudani ya aina yoyote. Gideon anasema wewe hujawaona awali. Gideon, punguza ukali wa maneno jamani, msiniandikie jumbe ambazo nitashindwa kuzisoma. Vigezo na masharti, maadili lazima yazingatiwe. Naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili la Mwanahabari linasema Ufaransa waalikwa kuwekeza Tanzania. Dr. Mwigulu asema ina fursa ya kutengeneza ajira, kuhamasisha ujuzi na kujenga uchumi wa viwanda kwa faida ya nchi zote mbili. Abainisha Ufaransa ina utaalam wa hali ya juu kwa kiwango cha kimataifa katika teknolojia, viwanda, masuala ya fedha na huduma za afya. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Waziri Ndejembi AFD wajadili awamu ya pili umeme wa jua Kishapu ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Bilioni 3.9 kukamilisha stendi ya Laela kubadili uchumi Rukwa ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. JKT JWTZ wapongezwa kwa kuimarisha ulinzi usalama nchini ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Na aligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari iliyopewa uzito hapa inasema wahitimu kidato cha sita wazidi kuandika rekodi ni ya ufaulu mtihani wa taifa kwa jinsia zote. Shule zilizopata wastani wa daraja A hadi C zaongezeka kwa asilimia 3.67. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Katambi, nchi iko salama, aonya wachochezi, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Mpogolo ataka viongozi wenye maadili Tuge, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Balozi Omar aongoza ujumbe wa Tanzania, habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Matumizi ya teknolojia kuongeza uwajibikaji, habari inaendelea ukurasa wa 2. Aliyekuwa kigogo Chadema ampatano Samia, habari kamili ukurasa wa 2. Idadi ya vifo kutokana na Ebola yafikia 506 ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Watafiti waonya kisukari cha aina ya pili Zanzibari.
Habari kamili inaendelea ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Haya, Divine, asante kwa ujumbe wako, nimeuona. Nipite na ujumbe wake Alfani, anasema naitwa Halifa Bakari kutoka Kondoa. Na mpongeza sana Mama Samia kwa kwenda kumjulia hali Pacome. Mimi ni Simba lakini nimefurahi sana. Asante sana Halifa. Pascal anasema hello my sister Salome, good morning. Good morning Pascal, how are you? Long time no see my friend. Nimefurahi kuona ujumbe wako. Naliangazia gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Habari kubwa hapa inasema Tanzania yavutia uwekezaji wa kiteknolojia kutoka Ufaransa, lengo ni kutengeneza ajira na kuimarisha ulinzi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Waziri wa fedha aongoza ujumbe wa Tanzania ufunguzi mkutano wa African Caucus pale Gambia. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 6. Hatuna chuki na viongozi matajiri, Secretariat ya maadili. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Rais Dr. Mwinyi apigia chapuo uimara wa EAC. Ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. NECTA yatangaza matokeo ya kidato cha sita mwaka 2026, ufaulu wa baki juu. Habari kamili ukurasa wa 5. Da, hongereni wote bwana mliopita kidato cha sita, na nyie ambao hamjapita usitie shaka, maisha ndivyo yalivyo, lakini kutokufaulu sio mwisho wa maisha. Maisha lazima yaendelee. Utafiti wa Duse wafungua njia ya kupata dawa salama za skizofrenia ni habari inayoendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Napita na ujumbe wake King Isagaya anasema wallahi unasoma vizuri da sister. Asante sana kwa ujumbe wako. Haya, anapita na ujumbe wake huyu anaitwa Seuta Ali, anasema Simba kumtaka Faisali inawezekana, tajiri Jairut yupo. Nisome Seuta Ali, napatikana Nguyami Chamwino wilayani Gairo. Asante sana Seuta. Simba mwamtaka Faisali. Haya, wacha tuone. Nova anasema umeamkaje mrembo? Nimeamka salama kabisa, Mungu ni mwema. Sijui kwa upande wako wewe umeamka aje? Mwasemaje huko mliko? Okay, gazeti la Taifa Tanzania naliweka pembeni, naliangazia gazeti la Nipashe. Nipashe, Nipashe, gazeti bora. Nipashe, twende na wakati. Wakati Nipashe wakiwa na hako kawimbo, wewe ulikuwa wapi kipindi hicho? Gazeti la Nipashe linasema matokeo kidato cha sita watumia AI kugushi mitihani, waliingia na simu wakatumia Chat GPT kusaka majibu, NECTA ya wafutia matokeo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Na sasa waliingiaje na simu jamani? Si huwa kunakuwa na ukaguzi? We, Nova anasema niko salama, tuko pamoja. Asante sana Nova. Okay, aliyefukuzwa kazi ampeleka kortini katibu mkuu kiongozi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Maelekezo matatu ya Dr. Mwinyi kwa balozi mpya Uganda ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. IGP TUMEJIPANGA KOTE kukabili waandamanaji ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Serikali yabomoa ukuta wa shule ulioingilia makazi ya watu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Upungufu wa samaki ziwa Victoria wazua hofu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 10 kwenye gazeti la Nipashe. Violet anasema nani sasa vai? Okay, Anderson anasema mtangazaji nakupenda kwa taarifa ya habari.
Asante sana Anderson. Na uko na jina zuri yake Anderson. Okay, nipite na ujumbe wake. Nani huyu hapa upande wa YouTube hapa? Huyu anaitwa Twaha Ali kutokea Nkale Stationery, anasema na wapata live. Asante sana Twala Ali. Haya majina nyie. Mwisho wa siku nijiume ulimi nijing'ate. Naligeukia gazeti jamani, mbona kuna gazeti hapa limenikimbia na sijalisoma? Okay, talipata. Kuna gazeti hapa limenikimbia jamani. Haya, sawa basi, ngoja tuanze na hili lililojileta. Aha. Gazeti la Zanzibar Leo hili linasema Dr. Mwinyi ahimiza ushirikiano wa kiuchumi nchi za EAC. Dr. Nchemba kushiriki maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani Ufaransa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Kiswahili urithi wa dunia unaunganisha mataifa. Dr. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Vifo vya ardhi Venezuela kufikia 3342. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 9. Wakulima wafugaji washajihishwa kutumia soko la utalii. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Waziri wa ujenzi uwe na viwango. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Haya, Keva anasema naomba namba ya ujumbe. Aha. Anderson anasema wow, nice, asante sana Nova. Aha. Evo, namba gani ya ujumbe? Au mimi tofauti jamani. Okay, na gazeti la Taifa Tanzania Leo, Tanzania Leo, kumradhi, gazeti la Tanzania Leo. Ngoja jamani kule hapo kwenye screen, lakini nisome. Gazeti la Tanzania Leo Tanzania kwa Jumanne leo Julai 7 nasema matokeo maagizo ya TRA. Asema watoka shilingi 21 hadi 37.9. Malengo shilingi trilioni 41. Upigaji wa kwa haki, heshima na weledi. Wafanyabiashara walipiga machinga mbele ya maduka. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Kambi ya wanaotaka kuvuruga maandamano. Ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Kiwango cha ufaulu chaongezeka matokeo kidato cha sita 26 58 wakiwa matokeo kwa udanganyifu. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Habari nyingine hapa inasema Mwinyi ushirikiano wa kiuchumi EAC ni muhimu sana. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Aha, habari inaendelea ukurasa wa pili gazeti la Tanzania Leo. Kila sauti ina thamani. Karibu Tanganyika Productions. Sisi ni wataalam wa audio recording, mixing and mastering services na matangazo aina zote. Tunakupa sauti safi, nzito na ya kiwango cha juu. Tanganyika Productions, forward ever. Forward ever.
Tanganyika Productions.
Karibu Tanganyika Productions. Tuna wataalam wa audio recording, mixing na mastering kwa kwaya aina zote. Hapa tunawajenga wanakwaya, tunafundisha matumizi sahihi na mpangilio wa sauti ili kila sauti iwe vizuri na kuleta ubora wa wimbo. Hapa ni mahali ambapo sauti zinatengenezwa kwa usahihi.
Tuna vifaa vya kisasa na bora kabisa. Tunatoa huduma ya mobile studio, yaani tunakufuata hadi ulipo. Tunapatikana Area C Dodoma na pia Dar es Salaam Kitunda. Wasiliana nasi kupitia namba 0762 380 376. Tanganyika Productions, forward ever. Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio. Asante kwa kuendelea kuwa nami. Kipindi hewani Amka na Imba Nasi, bado naendelea kukusogezea habari zilizopewa uzito kwenye magazeti ya leo, na hapa naliangazia gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema nchi kwanza, wadau viongozi wa dini washauri maslahi ya Tanzania kuwekwa mbele ya maslahi binafsi ya kisiasa. Kuna nukuu kadhaa hapa. Nukuu ya kwanza inasema utamaduni wetu wa kisiasa si hoja ya nguvu bali ni nguvu ya hoja. Nukuu hii ni kutoka kwa Dr. Bana. Nukuu nyingine inasema tusirudi huko ila tusimame kwenye mapendekezo yaliyotolewa na tume. Mwisho wa kunukuu. Nukuu hii ni kutoka kwa Shekhe Kichwabuta. Nukuu ya tatu na ya mwisho hapa inasema kuzungumza si udhaifu bali ni njia ya kutafuta suluhu. Mwisho wa kunukuu, na nukuu hii ni kutoka kwa Askofu Kisare, na habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. TRA yavunja rekodi ya makusanyo ya kusanya trilioni 37.96 kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Madini yavunja rekodi ya mapato. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 8 kwenye gazeti la Jamhuri. Acheni kujifungua kwa operation. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine. Na aligeukia gazeti la Taifa Leo. Gazeti la Taifa Leo hili linasema Sifuna guu moja nje ya ODM. Wakenya leo nimepata gazeti lenu bwana. Habari kubwa hapa kwenye gazeti la Taifa Leo linasema Sifuna guu moja nje ya ODM. Ajipanga. Sifuna aliyevuliwa wadhifa wa ukatibu mkuu wa ODM hivi majuzi ameshauriwa na wanasiasa na ameshauriwa na wanasiasa magharibi atafute urais katika uchaguzi mkuu. Chama cha ODM chini ya Oburu kimeapa kumuunga mkono Ruto kwa urais katika uchaguzi wa Sifuna anapinga. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema siku ya